Sasa namwita Mheshimiwa Asha Ramadhani Baraka, ajiandae Mheshimiwa Asha Salum Moto.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia hoja ya Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa sana kuhakikisha kwamba wizara hii ya afya inakuwa bora na inakuwa na vitu vya kisasa, vifaa vya kisasa na kadhalika. Nikisema vifaa vya kisasa nasema vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipongeza wizara hii chini ya Waziri Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na mdogo wangu Florence kwa kazi kubwa wanaoifanya katika wizara hii kuhakikisha wanapata hospitali za kisasa na majengo yanakuwa ya kisasa ambayo yameboreshwa na wamepata vifaa tiba kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza mimi nitaanzia kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la kakaangu Abbas Tarimba. Pale zamani kulikuwa na kiwanja kimoja ambacho ni karibuni na viwanja vya Leaders ambacho Shishi Food alikuwa ameweka pale jengo lake la mkahawa. Lakini siku aliyovunjiwa alilia sana kwa uchungu, kwa nini amevunjiwa ile sehemu. Lakini sasa hivi huyo Shishi Food akienda kuangalia ile eneo alilovunjiwa, maana siku alisema nimevunjiwa eneo hili na lile eneo lilikuwa open space ya serikali. Pale pamejengwa kituo cha afya, kituo cha afya kikubwa sana ambacho kina sehemu ya kujifungulia kina mama, imeboreshwa na ina vifaa vya kisasa. Na nikisema vifaa vya kisasa, vifaa tiba vyote viko pale. Ni hospitali moja kubwa sana, utafikiri ni hospitali ya mkoa, kumbe ile ni kituo cha afya tu. Kwa hiyo hiyo nipongeze wizara kwa kazi moja kubwa sana ambayo wameifanya hapo. Ukiachia hapo hapo, kuna hospitali nyingine watu wengine hawawezi wakafahamu, iko Magomeni, Magomeni Makuti. Kuna kituo cha afya nacho kimejengwa kikubwa sana cha kisasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipongeza wizara hiyo. Na hapo hapo naipongeza Wizara ya Afya kwa kuboresha hospitali hizi kubwa za mkoa wa Dar es Salaam, Mwananyamala, Magomeni, Temeke pamoja na Ilala Amana. Zimekuwa ni hospitali kubwa, huduma zote za kijamii zinapatikana hapo. Nikiongelea pia naongelea hospitali ambayo iko Mloganzila. Hospitali ya Mloganzila ni hospitali ya rufaa kama ilivyokuwa Muhimbili, lakini ina vifaa vya kisasa, utafikiri huko India Apollo hospitali pale. Na ni hospitali kubwa na ni safi na inatoa huduma zote pale, hiyo Mloganzila. Kwa hiyo mimi napongeza sana wizara na nampongeza sana sana Rais wetu Dr. Samia kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za afya na bora. Pia napenda kupongeza na hii mimi naweza kusema ni bima ya jamii kwa watu wote, bima kwa watu wote tunaita kama slogan, bima kwa Watanzania wote, bima ya afya. Huu mpango ukikamilika kwa Watanzania wote, tutakuwa tumepunguziwa makali na afya zetu zitaendelea kuwa bora, tutaendelea kuijenga Tanzania tukiwa na afya zetu bora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuongelea pia upanuzi au ninaunga mkono hoja kujengwa Muhimbili ya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaizungumzia hospitali ya Moi na kwa nini nakubali kwamba ijengwe Muhimbili mpya, Muhimbili ya kisasa, na kwa nini naunga hoja. Hospitali ya Moi ni hospitali ambayo inapokea wagonjwa wengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wagonjwa wanaopata ajali, Kuna ajali za bodaboda, kuna ajali za bajaji, kuna ajali za mabasi pale, na wagonjwa wengine ambao wanaumia miguu, wanapata injuries za miguu, mikono na kadhalika. Lakini ningeomba hata kama mkurugenzi wa Moi ananisikia hapa, ajaribu kuomba pale Moi chini kuanzia reception au vyumba vya madaktari vingeboreshwa. Jamani, vyumba vya madaktari wa Moi wanatakiwa madaktari, unapoingia kwa madaktari bingwa ambao wanatuunganisha sisi miguu yetu. Mimi ni mwathirika pia wa miguu, lakini ukiangalia pale watu wanapelekwa pale na wheelchair, unakuta wheelchair zingine sio rafiki, unakuta wamejazana pale kwenye corridor, njia ya kupita hakuna. Yaani mpaka umwambie mtu mwenye wheelchair sogeza hapa na mimi nipite. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona niunge hoja Muhimbili ipanuliwe iwe kubwa, na hasa ukiangalia hospitali ya Moi kule nyuma unaweza kuona na ni Kinondoni kuna jangwa pale, tunasema linaenda ile jangwa mpaka Kinondoni Mkwajuni, kuna nafasi kubwa sana pale. Kwa hiyo hospitali ya Moi ipanuliwe iwe kubwa, tuwekewe vifaa rafiki, wananchi pale watibiwe kwa raha bila msongamano, na afya zetu zirudi kuwa bora. Wale wanaokwenda na antena, wakati mwingine utakuta unapishana na vitanda vya watu wana majeraha makubwa makubwa. Kwa hiyo tukipata korido ambazo ni kubwa za kuweka vitanda huku ukingojea kwenda kumwona daktari bingwa, inakuwa inatupa unafuu. Naomba mimi kwa leo niishie hapo, niombe tu, muda wangu naona umekwisha, nilikuwa na mengi ya kuongea, lakini niunge mkono hoja ya hospitali ya Muhimbili ijengwe Muhimbili mpya ambayo itaweza kuleta hata wagonjwa kutoka nje ya nchi. Asante mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Asante Mheshimiwa kwa mchango wako.